Asubuhi ya muda wa saa 2 majirani wanakusanyika kwa mzee aliyefahamika kwa jina la Jua Kali baada ya jirani mmoja kuita watu wavunje chumba alichokuwa amelala mzee huyo ili kuangalia nini kinaendelea, maana kuna harufu mbaya inasikika kutoka humo chumbani. Lo, kumbe mzee Jua Kali alishafariki. Ni kama siku 3 zimepita bila familia yake kujua. Jambo ambalo linashangaza wengi na kuanza kujiuliza imekuwaje, na hapa inaonekana watoto wake wameenda shule na mke wake yupo shambani akiendelea kulima. Tuite polisi, watajua hatua zingine za kuchukua ili na sisi tusije tukaingia matatani, anasema mwenyekiti wa kijiji na kuchukua simu yake kupigia polisi. Jeshi la polisi linafika eneo la tukio na kusema, jambo la kwanza tumfuate mke wake shambani na watoto shuleni, watuambie kwa nini wameacha maiti ndani na wao wakiendelea na shughuli zao. Watoto taarifa inafika shuleni kwao kuwa baba yao hayupo tena duniani, ikionekana kuwa taarifa ngumu kwao kupokea, kwani wanazimia, jambo ambalo linawalazimisha wanafunzi wengine kuwapepea wapate hewa na kuzinduka, waeleze nini kinaendelea, swala ambalo linawachukua muda mrefu kuwasubiri. Walioenda kumfuata mke wa Jua Kali shambani wanafanikiwa kurudi naye huku akisikika kulia kwa sauti, namtaka mume wangu, namtaka mume wangu, nipeni mume wangu, nipeni mume wangu. Kila mmoja anayesikia anabaki kushangaa bila kujua ni kipi cha kusema au kumuuliza mke wa Jua Kali. Kilio kinatawala, maswali kichwani yanatawala. Ndipo mwanamke huyu katika kulia kwake inasikika akisema, mume wangu hulala chumba chake na mimi chumba changu, nami nimeondoka asubuhi kwenda shambani nikijua ni mzima, ingawa ni siku 4 hatujaonana kabisa hapa nyumbani. Ni maneno ambayo yanaongeza maswali mengi kwa watu na sintofahamu ambayo kila mmoja anashindwa amuulize nani.